Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki.
Haya, sasa si tumesema kiti ya Juja tutajaza? Ithe tũtikũihũria gĩtĩ kĩa Juja na tũihũrie gĩtĩ kĩa Mama County. Kabla niite wabunge niseme, Bwana DCI Mohamed Amin, nataka nikuongeleshe. Wiki 2 iliyopita huyu mjumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wah pale Alliance High School alitangaza ya kwamba Rigathi Gachagua hatakubaliwa kufika katika Kikuyu constituency, na akifika ataona. Akatisha atatoa fujo, na baadaye akaanza kupanga fujo vile tukija mkutano Kikuyu tutaumizwa na vile watu wetu watauawa na vijana. Huyu Kimani Ichung'wah alipanga tukavamiwa Limuru 2024 na vijana wahuni akawatuma huko, wakatuumiza na wakaumiza wale walikuwa wamekuja kwa mazishi. Mpaka wa leo hao wakora walitumwa na Kimani Ichung'wah hawajakamatwa. Kimani Ichung'wah ametisha kutoa fujo na hajaitwa kuandika statement. Sisi nataka tuambie DCI na IG, wiki ijayo tunakuja Kikuyu. Kama Kimani Ichung'wah anataka kupanga fujo, atume wahuni waue akina mama, waue watoto, waue viongozi, wacha aendelee. Lakini ile kitu inatushangaza DCI, leo asubuhi maofisa yako pale Kikuyu wameanza kuita viongozi wa DCP kuwatisha, kuwauzia uoga, na tunajua ile mpango DCI officers wako nayo na Kimani Ichung'wah. Wakati wa Gen Z protest last year, Kimani Ichung'wah alituma wahuni wakachoma koti ya Kikuyu, akatuma wahuni wakisimamiwa na polisi wakachoma ofisi ya DCC, alafu akapanga na DCI Kikuyu wakashika vijana wa DCP Wanjiku Thega, Kawanjiru na wengine pamoja na Savea ambaye anasimama hiyo kiti, wakapelekwa kotini, wakashtakiwa na terrorism. Koti ya terrorism ya Kahawa ikakuta hakuna ushahidi, ikawachilia hawa watoto wakaenda nyumbani. Tunajua mpango sasa ni DCI Kikuyu wanataka kuwekelea fitina watu wa DCP. Ndio Kimani Ichung'wah akipanga fujo tukija Kikuyu wawekelee officers ya DCP wawashtaki. Sisi tukuambia DCI, wewe unatumika vibaya, unatumika vibaya na William Ruto na Kimani Ichung'wah. Tunataka kutangaza ya kwamba Kikuyu iko katika Jamhuri ya Kenya na Kikuyu inaongozwa na sheria ya Jamhuri ya Kenya. Sisi hata kama Kimani Ichung'wah alitisha atatoa fujo, atatuma wakora wapige viongozi, waharibu mali, wapige wafuasi wetu, waue wengine, tutakuja Kikuyu next week. Hii itatokea, wacha itokee, tutaongea mbele. Mimi nataka kuambia officers ya DCI Kikuyu constituency, wacheni kutisha aspirant ya DCP. Hapana tisha viongozi wa DCP. Na ninataka kuambia wale viongozi wa DCP wameitwa na DCI Kikuyu wasiende huko. Tungetaka kujua wanaitwa kwa sababu gani. Itakuwaje DCI Kikuyu wanachukua amri kutoka kwa mwanasiasa? Kwani huyu mwanasiasa amekuwa wapi, nani katika Jamhuri ya Kenya? Na ndio mimi nashukuru watu ya Juja. Siku Kimani Ichung'wah alikuja hapa, aliambiwa na watu ya Juja, hutaongea na hutaongea. Na nikwambie wewe Kimani Ichung'wah, unatumiwa na Kasongo kupiganisha Wakikuyu. Na wewe si mtu mwerevu, wewe ni mjinga. Itakuwaje wewe unapanga Wakikuyu kupiga Wakikuyu, alafu William Ruto anatuchekelea ati unapanga wakora wakuje wapige Wakikuyu wenzao, wapige akina mama, ati wapige watoto, na unajiita ati wewe ni leader of majority. Sisi tutakutangazia wiki ijayo tutakuja Kikuyu town kwa wingi na viongozi na wafuasi. Wewe panga fujo ile unataka kupanga Kikuyu, ukisimamiwa na polisi, tutaonana huko na wewe na hao polisi yako. Katiguo atatwenderia guoya, nĩtũkũgũra guoya na arokire gũkũ mũrauga ndakwaria nĩguo hau nĩho tũrĩ.
Mundu wothe urakunyanira ruriri ndagacoke kurekwo arie mucemanio-ini. Niguo wasaliti waende wasiende. Niko na Mama Catherine Wanjiku anataka kiti cha mbunge hapa Juja. Ako wapi Catherine? Hayuko. Haya, tuko na Mheshimiwa Alois Kinyanjui